Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema kwamba Rais Donald Trump alichaguliwa kuitawala Marekani na sio kuutawala ulimwengu. Rais huyo wa Brazil amesema hayo baada ya kumwona Trump kuonyesha kama vile ulimwengu wote ni wake, na amesema kwamba anapaswa kuiongoza Marekani tu na sio kuiongoza dunia. Anasema, naheshimu uchaguzi wa Rais Trump ambaye amechaguliwa na watu wa Marekani kutawala Marekani, lakini hakuchaguliwa kutawala dunia. Lula alisema katika mahojiano na vituo viwili vya redio vilivyopo katika jimbo la kaskazini mashariki la Bahia siku ya Alhamisi alipoulizwa kuhusu mipango ya hivi karibuni ya Trump ya kuwahamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza. Amesema kwamba watu wa Gaza wana nafasi ya kuishi katika eneo lao na kwamba Donald Trump hana mamlaka ya kuwahamisha watu hao na kwamba yeye amechaguliwa kwa ajili ya watu wa Marekani na anapaswa kuwasaidia watu wa Marekani na sio kuwasaidia watu wa Gaza. Trump anapaswa kudumisha uhusiano wa kidemokrasia na ustaarabu na ulimwengu wote, Lula alibainisha akimaanisha nia ya Donald Trump. Anasema zaidi kwamba Trump anapaswa kuwaongoza wa Marekani na sio kuwaongoza watu wengine katika ulimwengu, na kile kinachotokea wakati huu kuweka vikwazo kwa mataifa mengine hapaswi kufanya hivyo, na kwamba ni kama vile ameamua kuongoza ulimwengu, na kwamba kama ni vikwazo angeviweka katika watu wa taifa lake la Marekani. Trump alikuwa amesema Jumanne kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba Marekani itachukua umiliki wa ukanda wa Gaza na kujenga upya baada ya Wapalestina kuhamishwa kwingine. Rais huyo wa Brazil pia amekosoa Marekani kwa kujitangaza kuwa ishara ya demokrasia ya dunia, akisema kwamba Marekani inapaswa kuendesha demokrasia yake na mataifa mengine yataendesha demokrasia kulingana na sheria zao. Aliyataja matamshi ya Trump juu ya kukalia kwa mabavu baadhi ya nchi na maeneo kama vile ni uchochezi na kwamba ni dhuluma ambayo itafanywa na kiongozi huyo wa Marekani. Kitendo cha Trump kutaka kuikalia Canada lakini kuchukua maeneo kama vile mfereji wa Panama na kuchukua eneo la Greenland ambalo lipo katika mamlaka ya Denmark, hayo ni matumizi ya ubabe na akubali kwamba hapaswi kufanya hivyo na kwamba yeye anaitawala Marekani na sio kutawala mataifa mengine. Hii ni mfano wa kusema anataka aitawale dunia, jambo ambalo haliwezekani. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka jumuiya ya kimataifa kuendelea kushinikiza kusitishwa kikamilifu mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka wote huko Gaza. Alisema hayo katika kikao cha kamati ya Umoja wa Mataifa ya utetezi wa haki zilizozuilika za watu wa Palestina, katika kikao kilichokutana na kuchagua ofisi mpya na kupitisha programu ya kazi kwa mwaka huu. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utakuwa ukiyafahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.